FC. Kiufundi mechi ilikuwaje na labda unaweza kueleza wanahabari mabadiliko kwenye kikosi chako? Mic yako haina nani betri. Weka nani? Unataka tufanyaje? Tuendelee mwalimu.
Kikubwa ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwanza Subhanahu wa Ta'ala kwa kumaliza mechi salama. Ingawa tumepata injury moja. Ni masikitiko yetu kwamba tena Diki anarudi kwenye majeraha. Kitu ambacho hatukutarajia, lakini ndio mpira. Kwa hiyo ninachosema ni kwamba kama kawaida tulianza mechi yetu kwa kutafuta ushindi, kama nilivyosema tutashambulia kwa vipindi fulani ambavyo vinatakiwa tushambulie, na tumeweza kutengeneza nafasi mbili tatu kipindi cha dakika 5-6 za mwanzo, lakini hatukuweza kuzitumia kwa sababu wachezaji hawakuwa watulivu katika eneo la umaliziaji. Kikubwa ni wapongeze Gwambina kwamba wameweza kuzima njia zetu nyingi ambazo tulikuwa tupite kupata tena ushindi wa mapema, lakini tumesubiri kiasi ambacho tumekuja kupata goli katika dakika mwafaka, zikatupa morali, wachezaji wakaamka, tukatengeneza tena nafasi kama hizo zinazofuata. Lakini bado kama mwalimu nasema kuna mabadiliko chanya ya timu yangu. Kwa hiyo nitaendelea kuhakikisha nazidi kuimarisha ili iweze kufanyikana vizuri sana. Kama mimi nasema asilimia 45 ifike mpaka 55 60, nitakuwa mimi mwalimu najua nimeridhika, kwa sababu sasa tunaweza tukacheza tukatengeneza goli mpaka tukapata goli. Kwa hiyo hiki kitu kwangu mimi nasema ni kitu kizuri, utulivu ulihitajika kuweza kupata magoli zaidi, na mimi napenda kwamba tuweze kupata magoli zaidi ya moja ili tuweze kuona tutokane na ile hali ya kusema tukishafunga goli moja basi tunakuwa tumeridhika. Hiyo ndio kitu ambacho napambana nacho kukitoa, na kama leo unaona baada ya mabadiliko kufanya kipindi cha pili kwa kuwatoa wachezaji na kuingiza wengine wameweza kubadilisha mchezo, vile vile kutusaidia kupata mabao hayo ambayo tulikuwa tunakusudia.
Maswali kwa mwalimu?
Naam.
Timu imeonekana kucheza nyuma tena kipindi cha pili kama ilivyokuwa mchezo uliopita. Baada ya kuwa na goli kwa mjumbe wa goli moja, timu ikaonekana tena kucheza nyuma, ikawakaribisha wapinzani mpaka wakapata goli. Baadaye ikazinduka na kupata goli la kusawazisha. Hilo swali la kwanza. Ni kwa nini inakuwa hivyo? Swali la pili, Ntibazonkiza ameonekana kukasirika baada ya kufunga na kutaka kukaa nje baada ya kurudi uwanjani. Nini kisababisha hicho?
Kikubwa zaidi kama nilivyosema mwanzo, kila timu inakuwa na game plan na strategy zake. Game plan ya kwangu mimi ni kwamba tutashambulia kwa vipindi fulani, kama nilivyosema mwanzo, tunashambulia kwa vipindi fulani, vipindi fulani tuwakaribishe ili tuweze kupata kupiga mpira nyuma ya migongo yao. Kwa hiyo hicho kitu tulikitengeneza kimefanikiwa. Ndio maana unaona mpaka tumepata result mwisho, kwa sababu tulitengeneza hiyo mpango. Kama tunakuja kuwavuta, tuende, sio timu kama inarudi kuja kukaa kupaki basi, hapana. Ni hiyo ni mbinu ambayo nimeitengeneza kwamba wachezaji tutacheza katika kipindi fulani na tutafanya strategy tutatumia. Mambo ya Ntibazonkiza kwamba alikuwa anafurahia sana kupata goli kwa sababu mechi mbili zimepita ametoka bila kupata goli.
Swali la pili kwa mwalimu. Swali la pili kwa kocha Mbusi. Swali la pili.
Hamna mwingine? Thank you.
Asante sana mwalimu.
Shukrani.
Smart Gin ni jini yenye kiwango cha pombe asilimia 37.5, inapatikana katika ujazo wa aina tatu, mils 200, mils 250 na mililita 750. Bei zake pia ni nafuu sana. Smart Gin inapatikana katika maduka ya jumla ya vileo, vioski na baa zote Tanzania. Pata yako leo. Hairuhusiwi kutumiwa na wenye umri chini ya miaka 18. Tafadhali kunywa kistaarabu.
Sport Extra, gazeti lako bora la michezo Tanzania, lililojaa habari za kina, makala za kutosha na takwimu mbalimbali, lipo mtaani sasa. Ndani ya Sport Extra kuna habari zote za kibongo kuhusu ligi kuu bara, ligi kuu daraja la kwanza, ligi daraja la pili, ligi kuu wanawake, soka la ufukweni, kikapu, ngumi na zingine nyingi. Na pia tumejikita nje ya Tanzania kwa makala na habari exclusive. Sport Extra linaingia mtaani kwa wiki mara tatu kwa siku za Jumanne, Alhamisi pamoja na Jumapili. Pata nakala yako kwa shilingi 500 tu. Usipange kukosa hata mara moja. Sport Extra ni uhondo tu.